Kwa kweli siku ya jana hapa kwa kweli kulikuwa na yani kulikuwa na shida ngumu sana. Yaani hapa kupita hapa yani ilikuwa mpaka utoe 500 upitishwe.
Kiongozi,
Kwa jana mmetoa sana hela.
Yaani hapa kama huna 500 ya kuvuchiwa yani hupiti.
naam, salama, alhamdulillah.
Na pengine hili lilikuwa limejaa sana.
Lilikuwa limejaa sana hili, yani lilikuwa limepitiliza kiasi.
Na ishawahi labda kujaa haya maeneo maji kama jana.
Yani jana kwa siku ya nyuma, yani kwa siku ya nyuma lilijaribu tu, lakini sio kwa siku ya jana.
Mpaka sasa hivi ninaye mwandishi wa habari hapa kwenye daraja hapa, ndio ninaye na TARURA walikuja, walikuwa wamekuja wawajaribu kufikiria ni kwaje, ilikuwa kwamba nije nao na
Jana ilikuwa limejaa mno.
Na pengine hili linawasili vipi sasa hili barabara?
mheshimiwa diwani, lakini nimechangana kidogo tu, wao wamekuja, sisi mimi nilikuwa nimewasubiri hapo Rwembela,
Yani hili yani
Linawatesa sana.
ila sasa hivi wameshamaliza, tumetoka.
tunateseka sana kwa kweli, wananchi wa maeneo haya yani linatutesa sana, yani kupita, yani huwaga kuhangaika mno.
Mimi nina mwandishi wa habari.
Kwa majina naitwa Nelson Mwalu Manyamchere, ni mkazi wa kijiji cha Kabanga.
Kwa upande wa siku ya jana ilikuwaje hapa, tusimulie kama shuhuda.
Mimi kama shuhuda wa jana, ni mwenyewe pia nilifika katika eneo hili nikiwa naelekea Lwembela, lakini baada ya kufika hapa nikakuta maji ni mengi, ikanibidi nirudi nipitie Mtakuja kutokana na changamoto iliyokuwepo hapa, kwa sababu baada ya mvua ile kukatika watu walishindwa kupita hapa mpaka uvushwe na watu.
Mlikuwa mnavushwa shilingi ngapi?
Kwa kiasi cha pesa ukiwa kama mtu mwenyewe unataka kuvushwa ni 500, lakini ukiwa na pikipiki ni shilingi 2000.
Na pengine hii hali inaumiza vipi kama wananchi?
Hii hali inamuumiza mwananchi kwa sababu ile 2000 angeipeleka kwenye matumizi mengine ingemsaidia kukimu maisha yake.
Kwa jana ilikuwaje hiyo hali? Ilikuwa ya kutisha sana hapa.
Hapa kwa kweli ni hali ya kutisha, kwa sababu mimi mwenyewe niliogopa kupita haya maji kwa sababu yalikuwa na kasi kubwa, ikanibidi kupitia njia nyingine tofauti na hiyo. Maana yake inichukulia muda kwanza wa kwenda mpaka Mtakuja, alafu then ndo nifike Lwembela. Lakini baada ya kuona usiku umeingia pale, maana nirudi jioni sana, ikanibidi nije nitoe tu hiyo shilingi 2000, wakanivusha hiyo pikipiki na nikatoa ile 500, wakafanyaje, wakanivusha pia hata mimi. Mimi kama mwananchi, serikali na sisi tuone hii swala la daraja hapa kuwa na changamoto sio la jana tu. Bila shaka mimi mwenyewe nimeshajaribu kuwasilisha kwa mheshimiwa diwani, sio jana nimeliwasilisha, ni siku nyingi. Imeonekana sasa kama huku Kabanga labda sio sehemu ya kata ya Lwembela. Ninaiomba tu serikali ijaribu kufanyaje kulitatua hili.
Kwa jina langu naitwa Pendo.
Pendo nani?
Pendo Mwana.
Kwa upande wako jana ilikuwaje hapa?
Kwa upande wa jana kweli hapa kulikuwa na shida, maji yalikuwa mengi mpaka ilibidi kutafuta watu wa kutusaidia kuvuka. Unalipia 200 ndio wanakuvukisha kukupeleka kule mbele.
Kwa manake na wewe pia ulivushwa.
Jana nimevushwa mida ya saa 1 jioni.
Ulikuwa unatoka kazini.
Nilikuwa natoka Lwembela.
Ulilipia shilingi ngapi?
200.
Na hapo unabebwaje? Yaani unabebwa begani?
Hapana, anashika baisikeli alafu wewe anakushika mkono, naenda yeye anatangulia naye kuvukisha, unafuata kwa nyuma.
Na pengine hili linawapa kero gani kwa wananchi kwa upande wenu?
Ni shida kwa kweli, tunaomba uongozi utusaidie. Kama diwani atasikia kelele yetu hii aweze kutusaidia kwa sababu ni shida. Maana wananchi wake tunapata shida kweli kweli.
Na pengine mshawahi pia kumwambia diwani kuhusiana na hili eneo akasemaje? Ama huwa anakuja kweli kwenye kijiji chenu kuwatembelea?
Kusema kweli kutembelea na tutembelea mara kwa mara, nahisi hata yeye mwenyewe hili analifahamu. Ila sasa sijajua yeye ana mpango gani na hili, ile tunaomba atusaidie.
Kwa jana ilikuwa ni nusura watu wa Sombo jana.
Ilikuwa nusura kweli wasombwe jana, maana ilikuwa ni shida. Sababu bila mtu kukusaidia kupita huwezi ukapita mwenyewe. Sasa sisi watu wanawake, wanaume afadhali, lakini wanawake ni shida.
Na mwenyewe mlikuwa mnavushwa.
Tulikuwa tunavushwa lakini
Kwa hiyo ukiangalia ilikuwa inaweza akapeleka mtu kabisa.
ilikuwa ni maji mengi, yani ile ukipita kilele mama kweli anakupeleka.
Na ilikuwa inatokea huku au inaenda hivi?
Ilikuwa yanatokea upande wa huku juu yanateremka hivi.
Na jana safari kuna baadhi mmezisitisha pia.
Lazima zimesitishwa kwa sababu wale waoga lazima wamerudi hivi, wale waliishia hivi wakarudi hivi.
Wale wa huku nao waliishia hapa wakarudi hivi Lulembela.
Kwa mnaiambia nini serikali kuhusiana na hili eneo?
Serikali itusaidie, itutengenezee barabara kwa sababu barabara ile sio rafiki kabisa.
Kama wananchi wa kawaida, mambo kama ya kisafari, watu kunani kupita, watu wanasumbukana sana,
Kwa hiyo inakulazimu urudi uzunguke.
na kulazimu kabisa urudi. Unakuta imejaa barabara, utapitia wapi sasa? Hapo kwa utaratibu, serikali tunaomba itujali.
Naitwa Shabani Omari, mwalimu shule ya msingi Kabanga.
Sawa, kwa upande wako jana ilikuwaje kama mwalimu wa huku na unafundisha huku? Inawapa changamoto gani kama walimu?
Kweli jana maji yaliyokuwepo hapa yalikuwa ni mengi sana na watu walikuwa wanapita kwa shida na wengine walikuwa wanabebwa juu na baskeli zao. Kwa hiyo kulikuwepo na watu ambao walikuwa wako kwa ajili ya kubeba watu na kuwavusha kwenye maji, lakini mimi binafsi nilishindwa kupita, ilibidi nipitie njia ya Mtakuja. Kwa hiyo hapa jana sikuweza kupita na pikipiki, kwa kweli niliona nitapata tabu sana, ikabidi niende kupita njia ya Mtakuja.
Kwa tuseme hata vipindi vijana vilichelewa au ulichelewa kufika ofisini shuleni.
Mvua wakati inaanza nilikuwa shuleni, maana mvua ilianza kipindi cha mchana. Kwa hiyo kipindi cha kurudi kwenda Lulembela ndio nikapata hiyo changamoto.
Na pengine wito wako kwa serikali ni upi labda kuhusiana na hili eneo?
Watutengenezee barabara, maana hii ni barabara kubwa na wanajamii hususan wa Kabanga wana umuhimu sana wa hii barabara kwa ajili ya matumizi ya hapa na pale. Kwa hiyo hata sisi kwenye upande wetu kwa asilimia kubwa, kwa sababu nakuta walimu wengi wanatokea Lulembela. Kwa hiyo hii barabara isipotengenezwa na mvua ikiendelea tutapata tabu sana, na wakati mwingine unaweza kukuta siku zingine tukashindwa kufika kazini. Kwa hiyo nilikuwa naomba ikiwezekana hii barabara ikarabatiwe kwa muda ili jamii kwa ujumla waweze kupata huduma ya hii barabara, maana uhitaji ni mkubwa.
Kwa jina naitwa Andrea Kambona Sune, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kabanga.
Labda pengine taarifa zikoje kuhusiana na hili eneo kwa siku ya jana?
Taarifa za jana nilizipata majira ya saa baada ya kukata kwa mvua, nikapigiwa simu kwamba pale daraja limefunikwa na maji na watu wanarudi wengine na baadhi ya watu wengine wamesukumwa na watu kama msaada. Ndio.
Na pengine kwa hapa huwa lina historia ya kuwa hivi ama ni kwa mara ya kwanza?
Hii ni mara ya pili. Hii ni mara ya pili kutokea. Mwaka juzi ilitokea maji yakajaa, watu hawakufanya shughuli zao za kimaendeleo.
Kwa hiyo limekuwa na mwendelezo wa kuwa na
Limekuwa na mwendelezo. Waje walitengeneze kwa sababu hili barabara ni huduma ya jamii na huduma kubwa inapatikana eneo lingine, eneo la Lulembela. Kwa hiyo watu wengi wanaenda Lulembela. Ndio.
Kwa hiyo linaathiri sana maendeleo ya
Linaathiri maendeleo ya Kabanga na ujumla na wananchi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ningeomba serikali angalau kwa muda mchache iji ipatengeneze hapa daraja kusudi huduma ipatikane kwa wananchi, kwa sababu haya maji yako karibu na daraja na lile daraja limechimbwa na maji. Kwa maana hiyo wakati wowote ajali inaweza ikatokea pale.
Kabanga kweli nilipata taarifa hizo. Sasa leo nimelazimika kufika kule, nimeiona hali ya pale ni dharura kama dharura zingine. Tunachotaka kufanya kwa sababu hii ni emergency, hata kata ya Bukando na penyewe nimepokea hiyo changamoto, kuna karavati moja yenyewe limekatika kabisa. Kwa hiyo hapa nilipo sasa hivi ni kuandaa taarifa kuiwasilisha kwa meneja wa mkoa kwa ajili ya sasa tuombe fedha za emergency. Kusema ukweli, hata lile karavati limezidiwa maji yamekuwa mengi sana.